Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko salama kabisa. Nikukaribisha katika habari kwa fupi ambayo uletwa kwenu nami David King International Journalist. Karibu. Diwani wa kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, mwanasheria msomi, amewashauri na kuwaomba viongozi wote wa serikali za mitaa nchi nzima kuwa na tabia ya kusoma mapato na matumizi kwa wananzengo pindi wapatapo na matatizo ya msiba. Amesema kufanya hivyo ni kuepusha migogoro ambayo inayoweza kutokea kwa wananzengo husika.
Baada ya kwenda kuzika, kama wanazika, wakati wanaendelea shughuli zingine, mwenyekiti wa maafa anawahimiza hao wajumbe wake kuandaa hizo taarifa, yaani siku hiyo hiyo mapema mapema wanaanza kuandaa taarifa, na ni swala dogo, si unakuwa unaangalia kwenye daftari lako waliolipa ni fulani bili fulani, unajumlisha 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 na hesabu tu moja mbili, na bahati nzuri kiwango kinakuwa kinafanana, kama ni 2000 mbili, moja mbili tatu nne, sijajua taratibu mnaotengeneza kwenye madaftari yenu, lakini unakuwa na hesabu moja mbili tatu nne tano, watu 20 wamelipa. Kama watu 20 wamelipa mara 2000 mbili, maana si shilingi ngapi? 40,000. Haya, mnaingia kwenye matumizi. Wakati hela zinatoka si zinaandikwa, huwezi ukampa tu hela hivi mtu afu siandike. Mnaingia kwenye matumizi, tuinunua hiki, tuinunua hiki, tuinunua. Jumla kuu ya matumizi ni kiasi fulani. Haya, ukichukua mapato unatoa matumizi, inabaki kiasi fulani. Haya, mhasibu hesabu hela iliyomo kwenye bakuli. Mnahesabu tata 10,000 hii hapa. Iko sawa sawa na hesabu zetu, iko sawa sawa. Tunamaliza. Kwa hiyo watakapotoka kuzika wakamaliza kula haraka haraka sana. Leo umetokea msiba, tumekusanya fedha, tumetumia fedha, lakini wananchi hatujawasomea. Kama kulikuwa na changamoto yoyote pale, maana hawataijadili siku hiyo. Tumesubiri msiba mwingine umetokea, hatujui utatokea lini. Mungu akaja kutulinda, ikapita miezi miwili au mitatu, wao wa pili na wenyewe ni hivyo hivyo mpaka ule wa tatu. Kama Mungu anatuhifadhi hai, unaweza ukakuta inachukua hata mwaka. Sasa mnakuja kujadili mambo ya mwezi wa kwanza, mwezi wa 12, nani atakuwa na kumbukumbu nayo? Kama kulikuwa na watu waliiba hela, mkaliangalie. Kushindwa kutoa taarifa siku hiyo hiyo, basi unakuwa ni uzembe tu au ni uwezo mdogo wa kiongozi wa kupiga mahesabu.
Pia amewaomba viongozi hao wa kamati ya maafa kutojitungia sheria pasipo maamuzi ya wananzengo.
Na kamati ya maafa haina mamlaka ya kutengeneza sheria, inakuja kuwatangazia wananchi sheria. Yaani kwamba sisi tulikaa jana tumekubalia tunaongeza mchango. Nyie leteni mapendekezo kwa wananchi. Hata mwenyekiti wa mtaa hana mamlaka hayo. Hata mimi diwani sina mamlaka hayo ya kuleta maelekezo tu ya mchango. Tuwape nafasi wajumbe wananchi tunapokuwa pale msibani, sisi tuwapelekee hoja, tusiwapelekee maazimio. Kama ni maazimio yao yalishapitishwa kwenye mkutano wao, sisi tunayasimamia kama nilivyosema hapo awali.
Bwana Kabadi ambaye ni mwanasheria msomi amesema shughuli zote, vitengo vyote na maendeleo yote ya mtaa yapo chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika.
Kama nilivyosema hapo awali, wenyeviti wa mitaa wengine wanakaaga tu pale msibani, yaani yeye anakuwa kama mwananzengo. Unajikuta ile kamati ya maafa inajiendesha kama inavyotaka, na kuna mahala mwenyekiti wa maafa au kamati ya maafa inamwambia mwenyekiti wa mtaa, wewe hupaswi kuongea hapa kwa sababu hapa ni msibani, itisha mkutano wa nzengo. Hiyo sio sawa. Kila kitu kinachofanyika kwenye mtaa kiko chini ya mwenyekiti wa mtaa. Kila kitu kinachofanyika kwenye nchi hii kiko chini ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anaweza akaja hapa msibani, utamzuia kuzungumzia mambo ya ardhi? Amepata nafasi anahutubia, azungumzia tu mambo ya msiba, hamna. Lakini hata nyie kamati ya maafa na starehe, hiyo starehe mmeiongeza tu, hiyo siwaambii mkaitoe. Hakuna kamati ya maafa na starehe.
Kabadi ameyasema hayo kwenye kikao cha kukumbushana na kupeana mipaka ya uongozi katika utendaji wa shughuli za wananchi, ambapo kikao hicho kilifanyika katika mtaa wa Mwangalanga uliopo ndani ya kata ya Buhongwa mkoani Mwanza. Na hiyo ndiyo taarifa kwa fupi kutoka Buhongwa TV. Ulikuwa nami naitwa David King, International Journalist. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.